Kama sio wewe, nimwinue nani mimi? Kama sio wewe, hakuna mwingine wa kuinua ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Nimwinue nani mimi?
Bwana ni wewe Jehova, Bwana ni wewe Jehova. Inua tu sauti yako mwambie Bwana ni yeye. Ila ni wewe. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba nina kui. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba nina kuabudu. Umefanya hili,
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba
jina Baba, Baba, Baba.
kushukuru.
Oh Bwana, umefanya hili,
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba
Baba yangu nina
kushukuru.
Oh Bwana, umefanya hili,
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina
umenipa jina, umenipa jina. Oh Bwana, umefanya,
Umefanya hili, umefanya
umenipa jina.
Baba
Baba, Baba, Baba. Oh, peke yako umefanya hili.
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina
Jina, jina. Mwambie Bwana, Bwana, ninakushukuru Bwana. Oh, umefanya, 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 umenipa jina. Baba, Baba. Oh, peke yako umefanya, umefanya, umefanya. Eshayala, lelelele, radaba, shakataya, rekatayaba, yeshayalale. Umefanya, umefanya, umefanya. Eshayalele. Shakata, eshayalale, lelelelelele, lelelelele. Bwana, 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 umefanya. Shakata la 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 la. Umenipa jina Bwana, ninakushukuru Bwana, tunakushukuru. Mshukuru Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Mshukuru Bwana asubuhi ya leo. Umefanya, umefanya hili, umefanya na lile. Bwana tunakushukuru. Muidhinishe Bwana asubuhi ya leo, muidhinishe Bwana asubuhi ya leo. Lelele shakatala lelelelelele. Umenipa jina, umenipa jina Baba nina, Baba Tunakushukuru asubuhi ya leo. Tukupe nini Bwana? Maana majina yote mazuri ni yako Bwana. Umefanya lile, umefanya hili, umetupa jina mpya Bwana. Tunakushukuru asubuhi ya leo. Shakatala bareketele la shayalari. Hallelujah. Hallelujah. Unaweza Bwana, unatosha Bwana. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Umefanya hili,
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru.
Oh, umefanya hili,
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru.
alale jina nina kushukuru. Shukuru tu Bwana kwa makofi ya asubuhi ya leo. Muidhinishe Bwana asubuhi ya leo. Amefanya yaliyo makuu, amefanya yaliyo mema, amefanya yaliyo makubwa. Mtukuze tu Bwana kwa makofi ya asubuhi ya leo. Mpatie tu Bwana sadaka ya makofi ya asubuhi ya leo. Celebrate Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Yeah! Yeah! Tunakupenda Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakutukuza Bwana, tunalidhinisha jina lako e Bwana laelesha. O Bwana, tunakuinua asubuhi ya leo. Hallelujah. Hallelujah. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni asubuhi nyingine njema, napenda kumshukuru Bwana ni kwa ajili ya nafasi ya kipekee ambayo ametupatia kuweza kupatikana katika nyumba ya Bwana. Hallelujah. Amen. Nami ningependa kuchukua nafasi hii kukukaribisha katika ibada yetu ya kwanza. Na pia for those who are watching us, following us on our social media services, I'd like to welcome you all to our first service. Hallelujah. This is JCC, Jesus Celebration Church. Hallelujah. It is a celebration center. Hallelujah. Amen, amen. So for those who are watching us, thank you for following us. Hallelujah. And I'd like to welcome you all to our first service. Hallelujah. Amen. So just be sure to turn to your neighbor. Mwambie thank you for coming. Hallelujah. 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 Amen. The place to be happy is here. Hallelujah. The time to be happy is now. Hallelujah. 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 Amen. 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 The time to be happy is now. And the only place to be happy is here. Hallelujah. Amen, amen, amen. So tunaenda kuingia katika kipindi cha kumsifu Bwana. Hallelujah. Amen.
Amen. Praise God. So this morning we are going to praise him. Tumwambie he has got our final say. Amen. Kwa chochote kile, he has got our final say in our lives, in our families. God has got the final say. Amen. Amen. Who has the final say? Who has the final say? I ask, who has your final say? In our lives, who has the final say? In our families, who has the final Turns our lives around.
Jehovah turns my life around.
He makes a way.
Jehovah has the final say.
Give him a shout if he has got your final say. Come on. Hallelujah. He makes a way where seems not to be a way. Ah, who has your final say?
Jehovah has the final say.
Who has the final say?
Jehovah has the final
In our problems, who has the final answer?
Jehovah has the final say.
Ah, who has your final say?
Jehovah has the final say.
In every question, who has your final answer?
Jehovah has the final say.
Jehovah turns my life around.
Jehovah
Zunguka ukisema anaturn. He makes a way. Jehovah.
Jehovah has the final say.
Ah. Cheza kwake Yesu. If he turns your life around. Jehovah turns my life around.
Jehovah turns my life around.
He makes a way. Jehovah.
Jehovah has the final say.
Jehovah turns our lives around.
Jehovah turns my life around.
He makes a way. Jehovah.
Jehovah has the final
One more time. He makes.
way where there seems no Jehovah has the final
Jehovah. He makes a way.
way where there seems no Jehovah has the final
Jehovah. He makes a way.
way where there seems no way.
Jehovah.
Jehovah has the final say.
When Jesus says yes, nobody can say no.
When Jesus says yes, nobody can say no.
Ah, when Jesus says yes, nobody can say no.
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 Ah, when Jesus says yes, nobody can say no.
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 When Jesus, nobody Ah, when Jesus nobody Ah, when Jesus, nobody When Jesus, nobody Ah, when Jesus, nobody Lift him high.
Say yes, can say no. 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 Say yes, can say no.
When he says yes, no one can say no. Weka mikono yako juu, mwinue. When Jesus says yes, nobody can say no.
When Jesus says yes, nobody can say no.
Ah, when Jesus says yes, nobody can say no.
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 Ah, when Jesus says yes, nobody can say no.
When Jesus says yes, nobody can say no.
Nobody, nobody, ah, nobody, nobody, no enemy, no enemy, ah, nobody, ah, nobody, ah, nobody, nobody, eh, nobody, nobody, ah, nobody, ah, nobody, no, nobody, no person,
Can say no. Can say no. Can say no. Can say no. Say no. Say no. Say no. Can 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 say no. Say no.
Great God. Akisema yes, no one can say no. Amen. You can have your seat this morning. Karibisha mama, alafu atatuletea pastor.
Asante. Praise God. Naomba niwasalimie asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu awabariki sana kwa kuwa katika ibada asubuhi ya leo. Naamini ni ibada iliyojaa neema na hatutatoka vile tumeingia, lakini Bwana atatutenda mema. Sijui kama tuna wageni katikati yetu leo. Labda wewe ni mara yako ya kwanza kututembelea. Tuonyeshe tu kwa ishara ya mkono, tutakwambia usalimie. Tuonyeshe tu tuku appreciate kuwa katikati yetu. Amen. Piga makofi mazuri. God bless you. Amen. Hapa ni JCC. Karibuni sana. Naamini mtabarikiwa. Wakati huu nataka kuwaruhusu watoto watoe sadaka, alafu mchungaji atakuwa akiwaombea wakienda kwa classes zao. Kwa hivyo nisaidie kumkaribisha mchungaji kwa makofi, aendelee na ibada kutoka hapo. Amen. Karibu sana. Karibu sana.
Amen. Watoto, naomba mje mtoe sadaka asubuhi ya leo. Kama ulipewa sadaka na mzazi, naomba uje uitoe, alafu tutakuwa tunawaombea mkitoka. Simameni watoto, mlete sadaka sasa, na walimu wenu pia wajiandae kwa sababu ya ibada ile ambayo inahusu watoto. So children, by the grace of God, you can now come forward with your offerings. Ukitoa sadaka usitoke leo. Nataka utoe sadaka na usimame kwa kiti yako nikuombee ili mbingu ziweze kukubariki. Amen. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na neema za daima, ni dawa yake njema. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana wetu, jina lake Yesu. Baba, kwa jina la Yesu tunawabariki watoto asubuhi ya leo. Neema yako iwe juu ya maisha yao, walinde, watetee, waongoze, utembee na wao kwa kuwapa njia za ushindi, wakuze katika hekima na maarifa, itukuze hata katika maisha ya wazazi wao, wasipungukiwe na kitu, waishi watangaze fadhili zako ambazo Mungu ni mpya kila itwapo leo. Bariki walimu ambao wanaungana na watoto hawa katika ibada ya neno la Mungu. Wabariki Baba, walihifadhi mioyoni mwao, wakue bila kuliachilia kama Samueli, ili Mungu wa utukufu liwatengenezee njia na liwapanulie mipaka, na miisho ikawe mikubwa kuliko miisho ya wazazi wao. Kwa Yesu ninaomba na kushukuru. Amen, amen. So watoto, tafadhali ongozaneni na walimu kwa ajili ya maeneo ya madarasa yenu. Wengine tutakwenda kujifunza neno la Bwana asubuhi ya leo, kwa sababu liko hai na linaweza kufanya zaidi ya vile tunaomba na vile tunawaza. Kindly punguza hiyo low kwa hizi monitors mzee. So tutaangalia kitabu cha James chapter 1 verses 2. The book of James chapter 1 verses 2 Tunajifunza kwa nini tunahitaji nguvu za Mungu katika maisha yetu. Kwa nini tunahitaji nguvu za Mungu katika maisha yetu? Yakobo anasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkianguka katika majaribu mbalimbali. Maana yake kwamba katika safari ya imani kuna majaribio, kila mtu kwa wakati wake. Kuna wakati utapita kwenye vipindi vya kujaribiwa na imani yako ili iwe dhahabu safi, haina budi kupitia kwa jaribu. So usipokuwa na nguvu za Mungu, namba moja, utashindwa na majaribu. Ukikosa nguvu za Mungu utashindwa na majaribu. Majaribu hayashindwi na watu wadhaifu. Majaribu yanayoshindwa na watu ambao wana nguvu za Mungu ndani ya maisha yao. Yesu aliwaambia wanafunzi, kesheni muombe msije mkaingia kwa majaribu. Manake wasipoomba na kukesha watakosa nguvu, na majaribu yakija wataingia. Maana kuingia kwa jaribu manake umeshindwa. Ukisikia kuingia kwa jaribu manake umeshindwa, limekumeza. So Yesu anawashauri wanafunzi, anawaambia kesheni muombe, manake muwe tayari, muwe na uwezo wa kimungu ndani yetu, ili majaribu yakija tusiingie, tuvuke, tushinde, tuhesabiwe kati ya watu walioshinda majaribu. So kwa nini tunajipeana kwenye maombi? Tunajipeana kwenye maombi kwa sababu maombi ni njia moja ya kutupa nguvu za kushinda majaribu. Maandiko yanasema kabla Yesu hajaenda kwa msalaba, alienda kumlilia Mungu. Bila sema aliomba mpaka jasho lake likageuka kuwa damu. Na maandiko yanasema kwenye yale maombi Mungu akamtia nguvu. Kuna vitu Mungu hawezi kuondoa. Hata Yesu mwenyewe aliomba akasema, Bwana, ikiwezekana kikombe hichi kiniondoke, lakini si kama ninavyotaka, mapenzi yako yatimie. Lolote Mungu amepanga utalipitia, hawezi liondoa, lakini anaweza akakupa nguvu ya kulishinda. Mungu anaweza akakupa, lakini kuliondoa haiwezekani, kwa sababu Mungu anakusudia hilo jaribu likuweke mahali pengine atakapokuaminia na vitu vingine vikubwa zaidi. So ukimwambia aondoe, maana yake kaa mahali huko, yaani maana yake kaa hapo siku zote, kaa hapo. Lakini kama unahitaji kukua katika maisha yako ya imani, ya kiroho, lazima upitie kwenye jaribu. Na kama utapita kwenye jaribu bila nguvu za Mungu, utashindwa. Utashindwa kwenye hilo jaribu. Sasa Mungu hajatuita tushindwe, ametuita tuwe washindi na zaidi ya washindi. Na wewe ni mmoja na mimi pia. We must conquer. And the only way to conquer is to make sure we pray. Tunaomba bila kukata tamaa. Tunaomba bila kuchoka. The more we pray, the more we become strong in faith, and the more we can conquer all temptations, all storms katika maisha yetu. So usipokuwa na uwezo wa kushinda majaribu, utakaa mahali pamoja, utakosa kufikia mapenzi ya Bwana, utazimwa, utazuiliwa, ndoto zako zitakufia jangwani. May the Lord give you strength this morning by the grace of God. Na uamue, sitakuwa Mkristo wa kawaida, nitatafuta nguvu ya Bwana. Zaburi inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Naongea na watu ambao naamini wako tayari kutaka Bwana na nguvu zake. The only thing which can make a way for you, kitu inaweza fanya ufunguliwe milango ni kubeba nguvu za Bwana. Verses 12, utaona verses 12 ya James chapter 1, verses 12, utaona kile kitu inasema, heri mtu yule astahimilie majaribu. Yaani amebarikiwa yule mtu anastahimili majaribu.
Alafu anatoa sababu, anasema kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji la uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. So reward inakuja baada ya kushinda majaribu. Usiposhinda jaribu, there is no reward for failures. Mungu areward washindwa. Mungu ureward washindi. Ndio maana akasema you are more than a conqueror. Sasa Mungu ni wa washindi. Biblia inasema hata udhaifu wako ataugeuza kuwa nguvu, so that you can become a winner. So the Bible says, heri mtu yule astahimilie. Sasa wewe stahimili majaribu bila nguvu ya Mungu. Wewe stahimili majaribu bila nguvu ya Mungu. Lazima ndani yako kuwe na nguvu ya kimungu ya kukusaidia kustahimili hayo majaribu. So ukikosa nguvu ya Mungu utashindwa kustahimili. Number 2, utakosa taji. Maana yake the reward ile ungepata utaikosa. It's like wale wanakimbia, ukikimbia ukose kushinda hakunaga reward. Na Paulo katika kitabu cha Wakorintho anasema watu hawapewi taji wasiposhindana kwa uhalali. Yaani ili upewe taji lazima mashindano yako yawe halali. Hakunaga shortcut kwa Mungu. Hakunaga kuzunguka. Hakunaga I was about. Ni lazima ushindane kwa uhalali. Na ndio maana Yesu alimshinda shetani kwa uhalali. Hakukuwa na shortcut. He died on the cross. He shed the blood. He was buried. He rose at the third day. He lives forever. He conquered the devil. So maandiko yasemi kwamba Yesu alienda kuomba shetani. He conquered the devil. Shindana kihalali. Shinda majaribu yako kihalali. Shinda mapito yako kihalali. Neema ya Mungu izuke juu yako, ikupe ushindi halali. Ikupe ushindi halali ili upate taji, ili uinuliwe, ili ujengewe misingi itakaokutwa na watoto wa watoto wako. Lazima ustahimili majaribu. Biblia isemi kwamba upita kwa majaribu, inasema stahimili. Hebu weka translation ya Kizungu, stahimili. Ukisikia stahimili, mtu wa Bwana, si mchezo. Majaribu sio walkout. Majaribu ni kitu ingine. Inaambiwa Kiswahili stahimili, maana yake vumilia. When it comes to temptations, lazima uwe na uvumilivu. Blessed is the man who endures temptation. Endurance ni ile hali ya kuvumilia, endure. Yaani umekimbia, ulimi umetoka nje, lakini watu wanakushangilia, ongeza, ongeza, na wewe ulimi wote uko nje. Inaitwa endurance. So majaribio yanakufikisha mahali ambapo lazima uwe mstahimilifu. Na majaribu haihusishi watu, inahusisha mtu. Majaribu haihusishi watu, inahusisha mtu. Can I tell you something? Kunaweza tokea shida kwa kikundi, lakini hiyo shida inalenga mtu mmoja peke yake. Huyo mtu ndiye anajaribiwa. Huyo mtu ndiye anapimwa aonekane reaction zake zitakuwa zipi. Lakini shida imetokea kwa kikundi kizima, ila mjaribiwa ni mmoja tu. Yule ambaye alikuwa under the next level alikuwa huyu mtu mmoja ndiye alikuwa anapimwa. So huyu mtu mmoja asipostahimili ataanguka kwenye mtihani. If he will not endure, then the Bible says, for when he has been approved, he will not be approved. The English word there is approve. Maana yake pitisha. Huyu ako sawa. Pitisha kashinda. Pitisha anafaa. Pitisha anastahili kupokea. Pitisha anastahili kuinuliwa. Until you endure temptation, you can never be approved. So nauliza, tatizo linapokuja, at the end of the tatizo, unaona kama unaweza kuwa approved kwa hiyo tatizo? Because it's something you can measure by yourself. Ujiulize, hivi tatizo ilipokuja ikapita, ninaweza kuwa approved kweli? Can I be approved?
Then when you come to your senses and say, surely what I did disqualified me, then you need to know you are going square one to start again. Na mtihani ukianguka mtihani wa standard 8, hata ukirudia standard 8 utarudia term 1. Huwezi rudia 8 mtihani, utarudia term 1. So utagonga tena mwaka huu mmoja ndio kuja tena. Ukija ukalie. Kuna mama mmoja alikuwa naangalia kule Ulaya, alisomea driving school si miaka 40. Maana Ulaya kunako ufisadi. Anasoma anaanguka, anarudi tena. Up to 40 years hajawahi pata license. Kila wakati akirudi, maana ukianguka siku ya 1, you must prepare yourself again kukuja kwa mtihani. So the Bible says endure temptation. The reason why we need the power of God, it is because during temptation time we need endurance. We need to endure. Tunahitaji kustahimili. Kuna vitu vitakugonga na vitakugonga na mke wako. Kama ni wewe unajaribiwa, vitakugonga mwenyewe, kama vile viligonga Ayubu peke yake. Vitakugonga mwenyewe, na ni wewe ustahimili, mtu wa Bwana. Na maombi yangu asubuhi ya leo ni tupokee nguvu tustahimili mabaya. Paul anamwambia Timotheo, kama askari mwema stahimili mabaya. Stahimili mambo ambayo yanakuumiza kama askari mwema. Stahimili mabaya. So endurance comes when we receive the power of God in our life. We can endure temptation. We can be approved and we can receive crown from God. There are three things in this verse ambayo ni za muhimu sana. Number one, endurance. Number two, approval. Number three, receiving the crown. Receiving the reward. Usidanganywe na mtu umeshindwa na jaribu eti utalipwa. Hakuna malipo ya mshindo wa jaribu. Ukishindwa na jaribu ulipwi. Shinda jaribu ulipwe. Biblia inasema kwa sababu alikuwa na umbo la mwanadamu, alivumilia mateso mpaka mauti ya msalaba. Huyu ni Yesu. Alipokuwa mwanadamu alivumilia mateso hadi mauti ya msalaba. Na maandiko yanasema Mungu akamtukuza, akampa jina lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri Yesu ni Bwana. Ukiri Yesu ni Bwana. So kabla Yesu hajapokea hilo jina lipitalo majina yote, he was first approved kwa kustahimili msalaba. He was approved, tempted, approved, and then rewarded, receiving the crown, crowned as King of Kings, Lord of Lords. That crown came through endurance. Endure, my brother and sister. The cross pays. Msalaba unalipa, lakini unalipa watu walio na endurance ndani yao. Msalaba haulipi failures, unalipa endurance. Unalipa people who endure. Tulikuwa tunasoma Catholic, tunasomea kubatizwa. Alafu kuna siku ya mwovea kuja kuuliza maswali ya kubatizwa. Siku hiyo ulikuwa unaingia peke yako kuulizwa maswali ya kubatizwa. Mwambie kwa hapo anakunywa chai anakuambia sema salamu Maria mara 5. Na baba yetu mara 2. Kanisa lile bora duniani ni gani? Yaani unaulizwa maswali ili upite uapproviwe kubatizwa. Na kuna watu walianguka mtihani hawakubatizwa. Catholic ibatizai kila mtu. Lazima upite mtihani wa kubatizwa, uingie kwenye sakramenti na kipaimara. Can I tell you something? Watu wengi ambao tuko nao katika nyumba ya Bwana in our generation, wengi wana udhaifu wa nguvu ya Mungu. They cannot endure temptation. They cannot. They can sing, they can shout, they can prophesy. But when it comes to temptation, I'm telling you, 50%, I'm doubting if they can endure temptation. Shida ikitokea, ndio utaelewa kumbe nilikuwa na watu dhaifu. Maana majaribu yanakuja through what? Through endurance.
Through endurance. Can I tell you something in the book of Proverbs chapter 24 verses 10? 24 verses 10. The book of Proverbs. The book of Proverbs chapter 24 and verses 10. If you faint in the day of adversity, your strength is small. Ukizimia wakati wa shida, wakati wa taabu, kile kitu kinafanya uzimie si kingine, nguvu yako ni ndogo. Ndio maana unazimia wakati wa shida. Kwa hivyo nguvu isipokuwepo ama ikawa ndogo, wakati wa shida itakusema, itakushtaki, maana utazimia. Utazimia wakati wa shida. So ukawa katika maisha yako ya kiroho hata saa hii, wakati wa shida unazimia, mwambie Bwana, naomba unikumbuke. Kumbe mimi ni dhaifu. Kumbe siwezi pigana na maadui. Kumbe sina uwezo wa kusimama. Biblia inasema, after you have done all that to stand. According to the book of Ephesians chapter 6, ukishasoma habari ya silaha, nasema baada ya mambo hayo yote msimame. So ukiona unazimia wakati wa shida, wakati wa taabu, in the day of adversity, in the day of adversity, hatuwezi tukakuelewa, huwezi ukanielewa. Mtu mmoja akatoa mfano akasema, mkokoteni na gari zikiwa kwa mteremko, unaweza usitofautishe mkokoteni na gari. Maana kuna waendesha mikokoteni wanaweza wakaendesha wakashinda gari kwa mteremko. Lakini zitakapokuta mlima utaelewa mkokoteni. The day of adversity, ile siku ya taabu itatuambia kama una nguvu ama nguvu yako ni kidogo, maana utazimia. Hii neema ya Mungu mwaka huu tusaidie wote, kusiwe na mzimiaji, kusiwe na mkosa kuendelea. Wote tupokee nguvu za Bwana na tuongezewe nguvu tukimngoja Bwana siku baada ya siku. Mungu aliye hai ajaze mioyo yetu nguvu, ajaze mioyo yetu uwezo, ajaze mioyo yetu mamlaka, tusimame kama mashujaa. Baada ya kujaribiwa ukainuke na kusema, Bwana amenitetea, niliingia nikiwa dhaifu, nimetoka nikiwa na nguvu. Niliingia nikiwa mnyonge, nimetoka nikiwa shujaa. Sikiza maneno ya Ayubu wakati wa adversity. Sikiza maneno ya Ayubu. Ayubu anasemaje? Ayubu anasema nikimalizana na hii kitu nitatokea kama dhahabu safi. Yaani maneno yanayonenwa na mtu wa Mungu wakati wa shida. Anasema Bwana ulilete, Bwana umetoa. Huyu ni mtu ako kwenye dhiki isiyochukulika. The time of adversity. Ayubu bado ana nguvu ya kusema Bwana alileta, jina lake libarikiwe. Sitamtenda dhambi. Maandiko yanasema katika hayo mambo yote Ayubu hakumkosea Mungu kwa maneno yake. Can I tell you? Ni wakati gani watu wa Bwana? Ni adversity gani inatokea hata kwa church? Tukakuta kuna watu ambao hawajamkosea Mungu kwa maneno yao. Look at this man of God. Inasemekana katika hizo vurugu zote hizo, wacha matendo, Ayubu hakumkosea Mungu hata kwa maneno. Manake alikaa kwa neno la Bwana, alikatalia hapo. Alisema hata liwe na liwe, nitakaa kwa neno la Bwana. Mpaka akafika mahali akaandika mstari akasema, japo Bwana unanipiga, but I will maintain my integrity. Sitaharibu uaminifu wangu kwako kwa sababu unanipiga. The day of adversity, kuna shujaa anaongea mpaka mbingu inasimama. Yaani kuna shujaa anaongea mpaka malaika wanafunga macho, wanauliza huyu ni wa wapi? Mbona ni shujaa kuliko sisi ambao tunakaa na Baba? Anasema ninajua nitapitia haya, lakini Bwana nikipitia nitatokea nikiwa dhahabu safi. Can I tell you something? Yale mambo unapitia, maliza uone vile utakavyokuwa. Maliza kile kitu unapitia, maliza. Maliza kile kitu unapitia, kimalize vizuri bila kumkosea Mungu. Achana na matendo, hata na maneno. Hata na maneno. Kwa sababu maneno Yanaweza yakaonyesha una nguvu yoyote. Huna nguvu. Huna nguvu. Ikiwa huwezi stahimili kuzuia ulimi wako usinene mabaya. Sasa maandiko yanasemaga anayetaka kuona siku njema na kuishi maisha mazuri azuie ulimi wake usinene mabaya. Maneno yanaweza kukudisqualify, yanaweza kufanya uishi maisha mabaya, and I will show you. Nitakuonyesha tukimaliza. Hivyo wakati wa advanced, achana na marafiki, tulia uweponi mwa Bwana. Tulia uweponi mwa Bwana. Achana na sympathizers, tulia. Kuna sababu kwa nini Mungu ameruhusu. Hakuna kitu kinakuja kwako kisipojulikana na Baba. Maandiko yanasema kila jaribu Bwana ulipima. Kwa hivyo ukiona kitu kinatokea kimepimwa na Bwana. Akajua hichi Luka anakiweza. Hata kipelekwe na nani atakisimamia. Ndio maana Mungu anamwambia Shetani, nalinda moyo wa Ayubu peke yake, pambana na Ayubu, maana namuaminia atasimama. Mwaka huu kwa jina la Yesu, Bwana akuaminie utasimama. Yaani watu watajaribiwa kimana, lakini wewe utasimama. Hata mbingu iwe inajua, utasimama. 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 Vurugu zitainuka, lakini utasimama. Utatokea safi. Utatokea mtu safi mbele za Bwana. Jaribu litakuja, utalishinda. Utatokea mtu safi. Ndio mwisho Ayubu anasema amemaliza sasa na Mungu amekuja. Ndio nakwambia katika jaribio lako simama umalize. Maliza. Maliza jaribu. Maliza jaribu. Kuna msemo unasemaga na Wakamba unasemaga njaa inatokagwa, lakini kicheko, aibu uliyofanya. Aibu uliyofanya wakati ndoa ilikuwa na shida, ukajipeana kwa mwanaume mwingine, hiyo aibu utakaa nayo, haitawahi toka. Lakini shida ya ndoa inaweza ikaisha. Shida ya ndoa inaweza ikaisha. Lakini kila kitu ulifanya wakati wa shida ya ndoa kitakaa hapo. Kitakaa na wewe. Kitakaa na wewe. Kitakaa na wewe. So shinda jaribu, maliza. Maliza, utapata thawabu. Utapata thawabu. Unaelewa mtu wa Mungu? Utapata thawabu. Kuku ya watu uliwaiba kwa sababu ulikuwa na njaa. Hiyo njaa tutatoka. Sijuzi Kenya tulikuwa tunabeba masufuria kwa kichwa. Sasa hivi unasikia kuna mtu anabeba hata kijiko. Watu wameshiba. Hata sasa hivi mvua zinanyesha kila mahali. Watu washiba. Watu wamesahau na hiyo njaa. Hata hiyo mafuta inaendelea. Tutafika mahali tutaisahau. Itakuja tu itapita. Magonjwa yalikuwa hapa ya corona. Tulikuwa hapa tunaabudu watu 20 tukiwa tunaangaliwa na serikali. I thank God siku ile Mungai ilileta serikali hapa na corona nayo ikafutwa. Ikawa sasa haitaendelea tena. Nikifika nyumbani nikakutana na breaking news. Kwa tunaabudu hapo watu 30, naona kama tuko 3,000. Maana unaabudu na hofu. Afande anaweza kuja. Sasa hata mje mbebane na mkaliane, hakuna mtu atawauliza corona ilipita. Kila jaribu lina mlango wa kutokea. Hakuna jaribu halina mlango wa kutokea. Usiwahi danganywa na mtu. Kitu cha kwanza uamini na uweke kwa moyo wako kwamba katika jaribu hili kuna mlango litatokea. Hata liwe nene namna gani, hata liwe zito namna gani, kuna mlango wa Bwana wa kutokea. Maandiko yanasema katika kila jaribu Mungu ana mlango wako wa kutokea. Mungu hatakuacha uwawe na jaribu. Mungu ana mlango. Sasa kile kitu unastahili kuelewa, Mungu ukiingilia pale anatarajia utokea hapa. Sasa mimi niwahi kuchunga, aliwahi peleka ng'ombe kwenye deep zikaoge kwa sababu ya kupe. So kwenye deep kulikuwa na unaleta ng'ombe kwenye ile inia ya kuogea. Ilikuwa imetengenezwa inateleza. Ng'ombe ikikanyaga hapo hata kama ina kilo ngapi inateleza, rrrr, inaingia kwa maji bugu ya deep. Then deep ilikuwa na kiingilio na kitokeo. Kule kwa kutokea kuna ngazi za kutoka. Hapa pa kuingilia hakuwezi rudika. Lakini kuna ng'ombe jeuri zilikuwa zinaenda zinarudi. Sasa kuna watu wakijaribiwa kuliko angalie mlango wa kutokea.
Wanataka kurudi kule wametoka. Huko kwa kurudi ni kugumu. Kule kwa kutoka ndio rahisi, maana ni mlango uliofunguliwa wa kutoka. Sasa jaribiwa na uingie utoke. Umshangilie Bwana the other side. Umuinue Bwana the other side. Nasema niliingia na kupe, nimetoka bila kupe. Niliingia nikiwa na udhaifu, nimetoka bila udhaifu. Nimeingia katika shida hii, nimetoka bila shida hii. Unajua kwa nini dhambi zinakatalia watu wengine? Kwa sababu walipojaribiwa walirudi. So zile dhambi zitakukatalia. Jaribiwa na dhambi, na hata kama utatembea na magoti utokee upande ule. I'm telling you, kuna dhambi ambazo zilikuwa zinakung'ang'ania zitakuachia zenyewe. Yaani utakuwa unatembea, you are free and free indeed. Hata zikikuja mpaka kwa mlango hazikusumbui. Lakini ukianza kurudi kule ulitokea, dhambi itakung'ang'ania. Dhambi itakung'ang'ania. So at the end of the day, hiyo ng'ombe ilikuwa inapigwa kipigo cha shetani, igeuzwe ikatokea. Na zingine zilikuwa zinakataa mpaka zinawekwa kamba, zinavurutwa, zinaamrishwa zirudie mahali zitokea. Lakini yale mateso zitapata kipindi zirudishwe zile dhaifu, maana yale mazito hayangerudishwa, zile dhaifu, zile dhaifu. Ndio maana nasema watu dhaifu hawezi shinda majaribu. Zile vitu dhaifu vilirudishwa kwa dipu. Ukiona unarudi upande huu, wewe ni dhaifu. Ng'oa nanga, maliza vizuri kwa jina la Yesu. Maliza vyema jaribio lako kwa jina la Yesu. Limalize kwa utukufu wa Bwana. Limalize kwa uwezo wa aliye juu. Lishinde kwa neema za Mungu katika jina la Yesu. Receive strength this morning in the name of Jesus Christ. Receive strength. Receive. Receive strength in the name of Jesus Christ. Vitu vinaweza kaa kuvunja moyo, lakini Bwana akutie nguvu leo. Bwana akuwezeshe, ujipe nguvu katika Bwana, kwa sababu utashinda. Vitu vinaweza kaa vibaya, vitu vinaweza kaa ngumu, vitu vinaweza kaa kukataa, lakini Mungu atavifanya vitembee kwa jina la Yesu Kristo. So maandiko anasema ya kwamba usiposhinda majaribu utaanza maisha ya kulalamikia watu. Mshindwa uishi maisha ya kulalamika. Nikwambie kitu, ukiona umejaa lawama, hiyo ni dalili ya kwanza ya kutosha kusema wewe ni mshindwa. Ukiona timu inasema refari alipeana penalty mahali ya kubwa na penalty, maana yake hiyo timu imeshindwa. Ukiona timu inalalamika tulichezewa rafu, ujue hiyo timu si kuchezewa rafu, ni kushindwa. Ukiona timu inalalama ile yellow card ya pili haikuwa halali, maana yake ni kwamba imeshindwa. Kwa hivyo namba ya mwisho, ukikosa nguvu za Mungu utashindwa kushinda majaribu, na utashindwa kupata taji, na utazimia. Mwisho wa siku utaishi maisha ya kulalamika, maisha ya lawama. Yeah. Maisha ya lawama. So utalalamika na utajiletea laana. I tell you something. Utalalamika ufike mahali ambapo utakosa kitu kinaitwa gratitude kabisa. You live a life with no gratitude. Ingratitude, hali ya kutokuwa na shukrani, hali ya kutodhamini kile kitu mtu alikufanyia, kile kitu Mungu alikufanyia. Biblia inasema vitu hivyo ulete laana. Ukianza lalama lalama, kuna vitu vinasema, nilikuwa naangalia mstari lakini utafuta Sunday nitakuletea, ama nitaweka kwa status, waliona status wa uangalie. Kuna mstari unatisha sana kwenye Mithali. Unasema ukikosa gratitude, hali ya kushukuru wale watu waliwahi kukutendea kitu, inaleta laana.
mpaka kizazi chako. It is in the book of Proverbs. Yaani mpaka kizazi chako kinaingia kwa laana. Because gratitude. Yaani ukikuta unatafuna mtu ambaye kuna siku alilia machozi na wewe. Kuna siku alisimama ukasema Mungu nakutukuza kwa ajili ya dada fulani. Alikuja akasimama na mimi. Sasa una gratitude. Unamsema vibaya. Unamtafuna. Unamkejeli. Manake sasa una flow kwenye roho ya kushindwa. Roho ya ushindi inaishiji na gratitude. Unashukuru. Hata mtu kama amekupatia kitu ambacho hakilingani na dhamana yako, kipokee kwa shukurani, kwa sababu namba moja kakudhamini sana ndio akakuletea. Maana yake tofauti na hapo utaingiwa na kiburi. Utashindwa kupokea vitu ambavyo watu wanakufanyia ambavyo unaona havilingani na viwango vyako. Unashindwa. Lakini mwambie kitu mtu wa Mungu. Ukiona mtu kabeba ngwasi katoa kwake, kakuja mpaka nayo kwako, akuletee, muombee na ushukuru Mungu na umtakie mema. Hata kama utachukua upee mtu mwingine ni sawa, lakini kwanza ipokee with gratitude. It speaks a lot. You can give whatever you want to give, but take it with gratitude na moyo wa shukrani, kuliko kuichukua na moyo wa lawama. Alinionaje? Alinifikiriaje? Aliona mimi ni wewe level. Manywele kama haya alikuwa analetea nani? Mimi nilitoka huko siku nyingi. Yaani wakati huo maana yake unaleta laana mpaka kwa kizazi. And I would like for that scripture. So tukianza kushindwa shindwa na majaribu, tutaingia kwa roho za lawama. Tutasahau mema watu waliotufanyia. Unaanza kusahau. Unaanza kusahau mema watu waliokufanyia. Kama uko hapa asubuhi ya leo na umesahau kabisa mema ambao mtu fulani aliwahi kufanyia, yaani umesahau. Sasa ukikuta unamtafuna, utafikiri hata hajawahi kukusalimia Bwana asifiwe. Lakini kuna siku mtu aliingia kwa mfuko wake akakudunga 20K ukiwa una alternative. Mbele na nyuma giza, akakuinua kama mtu wa Mungu. Ukifika mahali sasa unasahau vitu kama hivyo, maana yake umeshindwa na jaribu, kwa sababu kile kinafanya ufanye hivyo kuna kitu alifanya kuliko ushinde ubaya kwa wema, ukaanza kushindwa na ubaya na ukashinda ubaya kwa ubaya. Nasema msilipe ubaya kwa ubaya, lipeni ubaya kwa wema, kama nyinyi watu wa Mungu. Washindi ulipa kitu tofauti na vile kimekuja. Wana wa Mungu wanatarajiwa ukimtendea vibaya akutendee mema. Ndio maana Yesu akasema mtu akikupiga kofi upande huu mgeuzie na huku kwingine. Sidhani kama ni makofi haya kawaida, na kama ni haya kawaida pia ni sawa, kuna watu wanapigwa makofi. Lakini Yesu anaonyesha tendea mtu mema badala ya mabaya. Usilipe baya kwa baya. Don't do that. You are a child of God. Wewe ni mtoto wa Mungu. Shinda huo ubaya, hilo ndio jaribu sasa. Ushinde kwa wema, ushinde kwa uzuri. Ndio maana Stefano anaomba, anasema Bwana wasamehe, kwa maana hawajui kile wanafanya. Maombi haya yaliombwa na Yesu katika msalaba wa Golgotha. Akasema Bwana wasamehe, Bwana wasamehe, Bwana wasamehe. Anasema tukijenga hii kanisa, kuna mtu niliwahi kopa loan na akasema enda waambie pastor hiyo loan nitamsaidia kulipa. Nitakuwa mjinga na mnyama na umbwa koko kama leo naweza kusahau uzuri wa watu wengine katika nyumba ya Mungu. Vitu vyote aliwaitendewa na mtu mema, andika kwenye kitabu cha moyo wako na usiwahi kubali kifutike, kwa sababu utakapokiinukia hicho kitu kitaleta malipo mabaya katika maisha yako. If that person alikushika mkono ukiwa kwa giza, Utarudisha lile giza tena katika maisha yako. It will bring that darkness to your children. Watoto wako utaanza kuona wanapokea vitu, uelewi inatokana na nini. Is it in the book of Proverbs? Eh? Eh? Isahau kuquote hiyo scripture in the book of Proverbs. But it says, you must, and it's a must. It is a must to have a spirit of appreciation. Kusema Bwana nakushukuru. Kuna siku dada fulani nilikuwa mgonjwa, akakuja akanioshea nyumba, akanifulia, akanioshea vyombo, akanitandikia kitanda wiki nzima, sikumlipa chochote. Alijitoa mwenyewe. Hata kama ameenda akasema nyumba yangu hainaga blanketi, mablanketi yote yametoboka, achana na maneno, kuwa na shukrani kwa yale mema aliyokutendea. Ishi kwa kuangalia mema. Negativity kwa maisha ya watu achana nazo, ni za shetani. Take the positive thing in the life of a person, you'll have a brother forever. Chukua ile sehemu nzuri kwa ndugu yako, ile sehemu mbaya achana nayo. Chukua kile kitu kizuri kwa maisha ya dada yako, kile kitu kibaya achana nacho. Maana yake utakuwa na dada na ndugu kwa maisha yako yote, kwa maisha yako yote, maisha yako yote. So ni lazima uishi kama mshindi. Mshindi ashindagi, mshindi hushinda. So hata wakati mtu ameinua vitu vibaya, utatuliza hivyo vitu na mema aliyokufanyia. Utatuliza hayo mambo na mema aliyokutendea. Utatuliza. Utatuliza hayo mambo. Utatuliza hayo mambo. Leo hii inaweza kuwa laana kubwa sana, mtu akaja akanikuta nimekaa chini naongea kinyume cha Baba Levis. Yaani hata kama amenifanyia nini, afanye tu. Lakini miaka ile Mungu atanipa kuishi juu ya uso wa nchi, miaka ile Mungu atanijalia, nitaishi kukumbuka mema, ewe mtu wa Mungu. Nitaishi kuhesabu. Nitaishi kuhesabu. Mmefanya mengi na makubwa hata kwingine kumuliko. Lakini kabla hamjakuwa hapo, alikuwa huyo mtu wa Mungu akisimama na hii kazi ya Bwana. Stood with my life when I was in need. So hata kutokee shida gani, hata kutokee dhoruba gani, hata kutokee nini, hata kutokee nini, yani chochote kitokee, mema yatazidi mabaya. As a winner unastahili kuishi maisha mema yanazidi mabaya. Hakuna mtu ana udhaifu wake. Hakuna. Hakuna. Hakuna mtu ana unyonge wake. Na tukianza kuperukana kila mtu tuangalie unyonge wa mtu, hapa wote tutafarakana. Lakini washindi hubeba lile kitu chema wakaishi nacho. That's why you are more than a conqueror. Kama unashindwa na ubaya, you have failed the test. Shinda ubaya kwa wema. So kama umeshindwa, na hata walimu mliooa hapa, hesabu mambo mema mwenzako akakutendea, huwa haya madogo yanayotaka kuinuka saa hii. Yawe. Tusipoishi kwenye familia tunahesabu mema. Yaani Ibilisi kainua kabisa jaribu, tena kakuongelesha, kakuongelesha, kakuongelesha. Ukasema huyu mtu napiga hedi, yani mtoboe tumbo. Kaa chini uhesabu mema. Utapata sababu ya kulea hiyo ndoa. Utapata sababu ya kuachilia hicho kitu umeshika. Kuna vitu ukihesabu kwa maisha ya mwenzako, hiyo kisu umeinua, umdunge, utaangusha chini. Lakini ufika mahali, ndio naambia mke wangu juzi, kuna jamaa mmoja nikikuja maombi kila siku asubuhi, namkutaka na mke wake, nafikiri wanapikaka maandazi the whole night mpaka asubuhi. Nikamwambia ikafika siku huyu mwanaume hii pesa ikapatikana, akaamua kuacha huyu mama akaoa mwingine. Yaani huyu amezama huyu. Maana kuna kasumba ya wanaume wakianza kuinuka kimaisha wanasahau mema.
Ya mali wake zao waliwatoa. Maana tumepata pesa sasa umeanza kuona figure 8. Wakati ule akikukubali hata figure 1 haingekukubali. Ni mama aliamua akufe na wewe. Na leo Bwana akakupatia neema, hata kama kuna tatizo, hesabu mahali mmetoka, uwa mabaya, baki na mema, na Bwana atakuinua kwa jina la Yesu. Hivyo ndio kuishi maisha ya ushindi. Maisha ya ushindi maana yake uwa mabaya, inua mema. Inua mema. Monisha aliimba akasema hakuna adui wa asili. Ukiona mtu mko maadui leo, mlikuwa marafiki, mwisho mkakosana. Rekebisha. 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 Hii mbingu utaikosa ukiona hivi. Rekebisha. Rekebisha. Ondoa kufikiri wewe una haki. Hakuna mwenye haki hata mmoja. Tunahesabiwa haki kwa neema na Mungu. Na moja kati ya haki ambayo tunahesabiwa kwa neema na Mungu ni wakati ubaya tumeushinda kwa jina la Yesu. Wakati ubaya tumeushinda kwa jina la Yesu. So asubuhi ya leo tusipoishi maisha ya kushinda, tutaishi maisha ya kunungunika. Tutasahau. Tutasahau. Ushaona mtu mmoja amesahau mpaka ameenda kukusanya vitu aliyopewa na mtu. Tena akavishuhudia ushindi. Haleluya, Bwana asifiwe. Unaona hii suti. Haleluya, haleluya. Bwana alitendea muujiza, kuna mtu aliguswa akanibariki nayo. Wakakosana, akaenda eti akachukua. Lete ndete ndete mauta hapa. Ni bibi woyu. Yaani maana mmepishana, suti imekuwa uchawi. Unachoma. Inawaka moto, alafu unapiga picha, unaweka kwa status. Yaani umeanguka mtihani kuliko kitu chochote kile. Hata afadhali ungeenda shule. Mimi hata useme hii ni wewe ulininunulia, nitavaa Jumapili muone ile nilinunuliwa. Si ulininunulia? Si ulininunulia eh? Hata uniseme ni sawa. Na ni ukweli ulininunulia, sawa. Nenda unisengenye vile unataka. Tena niletee ingine nivae, uendelee kunisengenya. Yaani endelea na hiyo mtindo, ukiniletea unanisema, ukiniletea unanitoanisha, ukiniletea ongea kile kitu unataka. Mimi na life yangu na Mwokozi naendelea juu. Provided uliponibariki nilisema Bwana akubariki, Bwana akutende mema, Bwana akuongezee, Bwana akuzidishie. Masengenyo na fitina na uzushi ni za kwako, hizo hazinihusu chochote, wala siwezi kosa kuivaa, maana ulisema jana, utasema jana nitavaa leo na kesho kutwa nitavaa. Utaongea uongee, utanyamaza. Wanasemaga mchana utaongea, usiku nione kama utakesha ukiongea. Kitu kidogo tu. Unaona hiyo tai pasa alikuwa amevaa. Ni mimi niliinua, nilitoka nayo Ulaya. Ilikuwa ya bwanangu. Nikaona tu nipatie mtumishi wa Bwana. Alafu vile ananitendea, vile ananifanyia, vile anitambui. Hata ningejua hiyo tai singempa. Jumapili nakuja nayo. Hii ulinipa. Sio yako, ni yangu. Ulinipa. Na ukinishika koo nikutolee, nitakutolea. Na nikikutolea utakuwa adui yangu. No, Biblia inasema mlango ukifungika kuna mwingine uko mbele, unangojea ufunguke mbele yako. Patia Yesu shangwe na vigelegele. Kiburi ni kibaya. Kiburi ni cha shetani. Vitu vingine unafanya unafikiri tunafanya vitu vya ubabe, ni kiburi. Kiburi ni kibaya. Kiburi. Kiburi ni kibaya. Don't act like a fool. Usiakti kama mjinga. Usiakti kama mtu umejawa na mapepo ya kiburi. Usiakti kuwa mtu wa Mungu. Kuwa mtu wa Mungu. Mimi hata mtu aseme ile nyumba naishi ni alinijengea. Amen. Si title inasema ni yangu. Hata tukienda mahakama hii ni yangu. Ulinijengea, asante. Lakini ni yangu. Ubarikiwe, nijengee ingine uongee. You know, dear brothers, kuna vitu ukijishughulisha navyo utaishi na maadui. Utaishi na maadui. Utaishi na kampeni. Katikati ya kanisa utakuwa na watu wako.
Hii kikundi yangu ina oppose kikundi ile ingine. Hakuna kitu kibaya kama hiyo maisha. Kuna wakati niliwahi simamisha watu hapo kwa huduma sababu ya kuleta pepo ya Kikuyu hapa na Kikamba. Mbia miezi 6 hakuna huduma hapa tena. Hakuna. Hakuna kanisa ya Wakamba hapa na Wakikuyu. Haiwezi, haiwezi. Hiyo nayo haiwezi. Huduma iliyoko hapa ni ya Yesu peke yake. Ije Mduruma aingie, ni ya Yesu. Hakuna hapa chama. Hatuna chama ya siasa. We are all one as the body of Jesus Christ. And we live a life of winners. Hatuishi maisha ya kushindwa, tunaishi maisha ya kushinda na tunapokea taji kwa sababu ya kushinda. Tunapokea taji. Unaonaje hiyo injili? Unaonaje? Unaonaje vile inakudhukuma? Unaonaje? Vile inatutoanisha, vile inatupatia fikira mpya kuhusu neema ya Bwana. Unaonaje sasa? Unaona? Unaona? Mtu yote aliye kukubariki, usiwahi jaribu. Never try it. Usiwahi. Usiwahi. Mtu yote aliyefanya ulale ukiwa unangoroma umeshiba ugali, kwa sababu ulikuwa ulale bila chakula, akakupa ukaenda. Usianze kuleta hiyo pepo eti hata unga wake naweza mrudishia. Rudisha hiyo njaa ulikuwa nayo hiyo siku. Kama unga wake unaweza mrudishia. Ishi maisha ya Mungu. Learn to acknowledge people. Learn to appreciate people who stood with you in time of need. Wakati wa dhiki kabisa, wakati wa shida kabisa, wakati wa ugumu, appreciate those people. Mimi na watu wanaleteaga vitu, I just thank God with them. Na naona kabisa hii kitu alionibariki nacho yumkini akinifiti kwa chochote, but now I can take it and bless another person. Unajua hii dunia kuna watu hicho unaona kama akija kuingia vizuri, maybe mnavaa 36 na mtu amekuletea suruali ya 32. Huh? Si unapiga simu. Sasa Kevin, wewe uko ngapi kwa quest? Nasema mimi niko 31 and a half. Ah, basi mtu wa Bwana kuja, kuja. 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 Hata wiki nimepata suti. Nikaona vile imeletwa ni kikubwa. Nikapigia jamaa wangu nikamwambia, "Wewe unavaa ngapi?" Akaniambia 40. Nikamwambia kuja. Sasa yule ambaye kanipa hawezi elewa. Na hawezi nilazimisha nivae. Hiyo nayo haiwezekani. Ukianza kunipa vitu unilazimishe, nayo sitavaa. Kwa sababu una roho mbaya. Nataka unipige picha. Kwani mimi ni mzee wako? Yaani wanataka pasta Jumapili aivae nimuone vile atakaa. Kumana na kitu jujue na choe. Wana no vitu. Sio mpaka unione nikiwa nimevaa. Kama nilikuwa kunibariki. Vumilia hata ukiona limepatia mtu mwingine. Provided I blessed you and I appreciated what you did in the name of Jesus Christ. Can we be on our feet asubuhi ya leo na tuseme Mungu tupatie kushinda na zaidi ya kushinda. Tunapokuwa tunakaribia kuipokea meza ya Bwana asubuhi ya leo, hebu chukua dakika mbili, mwambie Bwana, majaribu ni mengi, nazungukwa na vitu na vipimo vya aina mbalimbali, lakini Baba nakataa maisha ya kushindwa. Wewe omba mbele za Bwana, mwambie Bwana, kile kitu nakataa kabisa ni maisha ya kushindwa. Mwambie tu Mungu, asubuhi ya leo ninakataa, ninalaani roho ya kuto appreciate watu, nalaani hiyo roho, naipinga hiyo roho, nainyamazisha hiyo roho. Wewe omba mbele za Bwana, mwambie Bwana, nipe neema. Kuna vitu niliwahi fanya nikakosea, lakini mwaka huu ninaomba neema kutokosea tena. Kuna vitu niliwahi fanya Mungu havikukuletea utukufu, lakini naomba Bwana nipe neema, naomba Bwana nipe kibali, naomba Bwana nitetee, naomba Bwana nipiganie. Kuna vitu niliwahi fanyia watu.
Watu ambavyo havikuwa sahihi. Mwaka huu Baba, ninakusihi nisifanye vitu vya aina hiyo tena, maana vinaashiria kushindwa, vinaashiria Bwana kushindwa. Una maneno niliwahi hayakuwa mazuri kwa walionitendea mema. Inaomba mwaka huu yasijirudie kwa jina la Yesu. Inaomba mwaka huu yasijirudie. Nakataa marudio ya hayo mambo katika maisha yangu katika jina la Yesu. Nakataa kuwa mwana wa manunguniko, nakataa kuwa mwana wa lawama, nakataa kuwa mwana asiye na shukrani, nakataa kuwa mwana asiye na shukrani katika maisha yake. Baba nisaidie, Baba niwezeshe, Baba nitetelee, Baba nisaidie katika jina la Yesu. Baba niwezeshe. Wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu wa mema. Wewe si Mungu wa mabaya. Nisaidie Mungu, niwezeshe Bwana, nitetelee Bwana, nipiganie Bwana, niwezeshe Bwana kwa mtenda mema, kukumbuka mazuri yaliyo ndani ya watu waliosimama na mimi wakati hakukuwa na mtu wa kusimama na mimi. Baba, nipe kuwa baraka kwao, nipe maneno yangu yakumbuke mema, yasikumbuke mabaya. Nipe maneno yangu yasikumbuke maovu wanaotenda wakati huu. Nidumishe mema yaliyopita, kwa maana hayo ndiyo ya muhimu kwa maisha yangu katika jina la Yesu. Nakataa kuwa mshindwa katika majaribio, na laani roho ya kushindwa katika jina la Yesu, na laani roho ya udhaifu, na laani roho ya kuzimia, naikemea kwa jina la Yesu. Naombea kanisa lako libebe nguvu, libebe mamlaka, libebe kibali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tushinde mabaya tena tuyashinde kwa mema. Ninakataa kulipa mabaya kwa mabaya, kwa sababu ya sio mpango wa Mungu. Hiyo roho ya kulipa mabaya na mabaya mengine ninaikataa kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya kulipisha maneno mabaya na maneno mabaya ninaikataa kwa jina la Yesu. Ninailaani kwa jina la Yesu. Kuanzia leo Baba, nipe neema ya kulipa mema na mema Bwana, ya kushinda mabaya na mema Bwana, katika jina la Yesu. Ili niitwe mshindi ni kushinda vitu vilivyo opposite ya vile ninataka katika anga la roho, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Isaidie JCC Kimana ikawe ya mashujaa, watu hodari, watu walio kama Ayubu aliyesimama akasema, ninajua nikimalisha mapigano haya nitatokea kama dhahabu. Baba yangu, Mungu wangu, kuna maroho yanatufanya tuwe watu wa kawaida miaka yetu yote. Ninaikataa roho ya kuna paka shaka katika anga la roho. Ninatangaza vita na hiyo roho katika jina la Yesu inaotaka kuleta laana mpaka kwa kizazi, ninaikataa kwa jina la Yesu, ninaipinga katika jina la Yesu, ninailani katika jina la Yesu, ninaiwakishia moto katika jina la Yesu, ninaipinga kwa jina la Yesu. Baba yangu, roho ya kukosa gratitude and thankful spirit, roho isiyo na shukrani, ninailani kwa jina la Yesu, ninaikemea kwa jina la Yesu, ninaing'oa kwa jina la Yesu. Una mamlaka tena juu ya maisha ya kanisa hili kwa jina la Yesu. Baba, unasema tuwahesabu wengine kuwa bora kuliko sisi wenyewe. Tangia sasa Baba, ninaomba JCC Kimana ijae wanawake na wanaume watakaohesabu wengine kuwa ni bora kuliko wao. Kwa jina la Yesu, hakutakuwa na watoanisha wanaoongea vitu vya aibu kuhusu wengine. Kwa jina la Yesu, pepo ya kiburi haitalala hapa, haitaishi hapa, haitakaa hapa. Ninaikemea kwa jina la Yesu. Hatutakuwa marafiki ya wale wanaotupendeza, hata maadui watakuwa marafiki. Tutawapa maji, tutawapa chakula katika jina la Yesu. Hata Madaposhaka lekakalababatolaga lekakaladataraga lotatetararadiba lotatararadiba lotatakapashaka lopokotatarararita lolokekakakara lokakakarariba lopoposhaka. Haleluya! Kwa jina la Yesu. Bwana, imwange neema asubuhi ya leo, imwange neema ya utukufu, imwange neema ya utukufu, ikiwa ni ibada ya meza ya Bwana. Baba, tupokee meza ya Bwana leo kwa mioyo iliyo safi, kwa mioyo iliyosafishwa, kwa mioyo iliyotakaswa, kwa mioyo iliyotengwa na giza, kwa mioyo iliyoponywa, kwa mioyo iliyotakaswa. Inaiombe ibada ya leo ya meza ya Bwana. Baba, mawazo yetu tukiyarudisha nyuma kama mwana mpotevu, tunatupia kila lolote linaweza fanya meza hii isiwe na dhamana ndani ya maisha.